Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Ya Bwana Yesu asifiwe tena. Ndio mimi kwa majina naitwa Anita, na bila kukawia leo nijisikia shauku ya kuja kutoa neno, na term yetu ya leo itakuwa kwamba sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Bado unaweza kujiuliza wakili ni nani? Wakili ni mtu ambaye anayewakilisha kitu fulani, au tuseme kwetu sisi ambao tuliokolewa, na Yesu Kristo, sisi ni nyumba ya Roho Mtakatifu, kama vile Biblia inavyosema kwamba eti miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. So sisi ni watu ambao tunaokuja, tuko hapa kwa sababu ya kuwakilisha huduma ya Mungu au kuwakilisha kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nitapenda kuongelea mtu ambaye amepewa kuwakilisha kitu cha Mungu au ambaye amefanywa kuwa wakili wa Mungu anapaswa kuwa aje. Kumbuka term yetu ya leo kwamba sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza, mtu ambaye anapaswa kuwa wakili wa siri wa Mungu au mwakili wa siri wa Mungu, wa siri za Mungu ni mtu ambaye aliokoka au ni mtu ambaye aliokolewa kupitia damu ya mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio wakili wa Yesu Kristo. Ni mtu kwanza aliyeokolewa. Kila aliyeokolewa au kila aliyempokea Yesu Kristo ni mwakili wa Yesu Kristo. Ni mtu ambaye anawakilisha kitu ambacho ni cha Yesu Kristo, ni kitu ambacho ni cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa wewe umepata neema ya kumjua Yesu Kristo au umeokolewa kupitia damu ya Yesu Kristo, wewe ujue kwamba wewe ni wakili wa Yesu Kristo. Wewe ni mtu ambaye unawakilisha huduma ambayo Yesu Kristo aliyokupatia nayo. Haijalishi ni huduma gani, haijalishi ni uimbaji, haijalishi ni kupiga ngoma, haijalishi ni kufanya lolote lile. Lakini ikiwa umepewa karama fulani na Yesu Kristo, ni lazima uitumikie kazi ile karama au uwakilishe kile kitu ambacho Yesu alikiweka ndani yako. Kila aliyempokea Yesu Kristo ni muwakili wake, ni mtu ambaye anayewakilisha kitu chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi unamwakilisha kwa namna gani. Inawezekana unaweza kuwa unamwakilisha kwa kuhubiri kama hivi, inawezekana unaweza kuwa unamwakilisha kwa kuimba, inawezekana unaweza kuwa unamwakilisha kwa kupiga gitari, yaani kwa kitu chochote kile ambacho Yesu alichokubariki lazima umwakilishe nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengi wetu inakuwa vinashangaza sana na tena vinakuwa vinaumiza sana watu ambao tumefanya kuwa mawakili. Unakuta watu wamepewa karama fulani fulani, unakuta watu walipewa karama za kuimba, waimbaji, unakuta wamepewa karama za kuimba, lakini unakuta mtu aliyepewa karama ya kuimba ili amwakilishe Kristo, unakuta yeye ndio huyo anakuwa mtu wa dharau, anakuwa mtu wa kiburi, mtu wa kujichanganya changanya mara kwa mara, mara unamuona kwa Yesu, mara unamuona kwa shetani, yani anakuwa hana msimamo, yani anakuwa hajulikani yako wapi, yani unashindwa kuelewa ni mtu ambaye anawakilisha sasa nini, kwa sababu ukimkuta andoni ni kumashere, utamkuta anafanya vya ujinga, unakuta ako anacheza vya ujinga, nyimbo ambazo ni za wapumbavu au nyimbo ambazo ni za kidunia, unakuta ako kula kuna mwakilisha shetani, unamkuta tena ako kanisa au ako kwenye maombi anamwakilisha Mungu nako, unakuta yani ni mtu ambaye haeleweki, na wakati yeye ni mwakili anapaswa kuwakilisha fasi fulani. Hawezi kutudanganya kwamba eti wewe uko katikati, yani wewe haona kwa Mungu au kwa shetani. Ya, itakuwa tu lazima utakuwa sehemu moja. Ikiwa kama haona kwa Mungu utakuwa kwa shetani, na ikiwa kama utakuwa kwa shetani utakuwa kwa Mungu. So ikiwa wewe umefanya kuwa wakili wa Yesu Kristo, hapa naongelea kuhusu wakili wa Yesu Kristo, kila aliyempokea Yesu Kristo, ikiwa wewe umebatizwa kwa maji mengi, ikiwa wewe umeokoka, wewe ni mtu ambaye wewe ni wakili, wewe ni mtu ambaye unamwakilisha Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu ambaye umefanywa kuwa msimamizi kwa watu wengine, yaani umefanywa kuwa msimamizi usimamie wengine. Kama kwa habari hapa za Yusufu, tusome kwanza kitabu cha Mwanzo, labda naweza kuwa nasema mbona anaongea habari ambazo haziko kwenye Biblia. Tusome kwanza kitabu cha Mwanzo sura ya Mwanzo 39 mstari wa 5 mpaka 6, nasema kwamba ikawa toka wakati alipomweka kuwa msimamizi wa nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana Akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka za Bwana zikawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. 6 nasema kwamba akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hapa neno la Mungu linavyotuambia kwamba Potifa alimfanya Yusufu kuwa msimamizi wa nyumba yake. Alifanya kuwa msimamizi wa nyumba yake, na alipomfanya kuwa msimamizi wa nyumba yake, Mungu alibariki vitu vyote vya Potifa. Na Potifa hakujua chochote kile kuhusiana na vitu vyake, isipokuwa tu vya chakula ndio alivyokuwa yani anajua, lakini vitu vingine vyote vya nyumba yake aliviacha mabegani mwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. So na wewe kama hivi Yusufu ambavyo alivyomfanya kuwa msimamizi katika nyumba ya Potifa, ndivyo na wewe ulivyofanya kuwa msimamizi. Umefanya kuwa msimamizi katika watu wengine. Umefanya kuwa mtu ambaye yani umefanya kuwa mwakilishaji kwa watu wengine. Yani Yesu amekutuma ili uwakilishe kile kitu alichokiweka ndani yake, alichokiweka ndani yako. Ikiwa ni kuimba, uimbe kwa sababu ya utukufu wa Mungu, sio kwa sababu wanadamu wakuone, hapana. Ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu, ni kwa sababu umepewa hicho kitu kwa sababu ya kumwakilisha Kristo uliyokuwa ndani, yani aliyokuwa ndani yako, ili yeye yani utukufu zikuwe zinamrudilia na wengine kupitia vile ambavyo unavyofanya wamjue Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome katika kitabu cha wa Korinto sura ya kwanza mstari wa 4 pale kumoja, inasema kwamba na mtu atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo palipokuja termi yetu. Na mtu atuhesabu hivi kwamba sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mtu atuhesabu kwamba sisi ni watumishi na mawakili wa siri za Mungu. Kama nilivyosema kwamba sisi tumepewa kukuja kuwakilisha kitu fulani. Tumepewa kazi ya kuwakilisha Kristo anayekaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefanywa kuwa watumishi wa Kristo kama vile Yusufu alivyofanywa. Yusufu alikuwa mtumishi wa Potifa na akapewa usimamizi asimamie nyumba yake. Na sisi tumefanywa kuwa watumishi wa Yesu Kristo. Kule kupigwa kwake tulifanywa kuwa watumishi wake, tulifanywa kuwa wana, tulifanya kuwa mawakili wake, tulifanya kuwa mawakili wa siri zake. Bwana Yesu asifiwe sana. So wewe ambao uliokolewa, haijalishi unaimba kwaya, haijalishi wewe ni mtu ambaye unayehubiri, kwaya ni mahubiri, kwaya ni mahubiri. So haijalishi unapiga kidara, haijalishi unapiga ngoma, wewe umepewa kuwakilisha kazi ya Mungu. So vyovyote vile ambavyo unavyovifanya, neno la Mungu linatuambia kwamba chochote tunachokifanya tukifanya kwa utukufu wa Mungu. So unapopiga kidari, piga kidari yako vizuri, lakini ujue kwamba unamwakilisha Kristo. Ujue kwamba haujiwakilishi wewe, bali unamwakilisha Kristo aliyekubariki kupiga hiyo kidari au aliyekubariki kujua kuimba huko ambako unakoimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mwakili wa siri za Mungu. Wewe ni mtu ambaye unawakilisha kitu cha uungu. Wewe ni mtu ambaye unamwakilisha Mungu. So unapaswa uwe mtu ambaye unakuwa, yani unakuwa ufanyike baraka, yani kiufupi ufanyike baraka kama vile Yusufu alivyofanyika baraka. Alifanyika kuwa baraka katika nyumba ya Yusufu, katika nyumba ya Potifa. Bwana Yesu asifiwe sana. So na wewe naye ni msimamizi, wewe ni mwakili, ni mtu ambaye unawakilisha Yesu Kristo. So matendo yako kwanza yawe yanamwakilisha Kristo ambaye uliyembeba. Vitu vyote ambavyo unavyovifanya kwa utukufu vimwakilishe mtu ambaye uliyembeba, mtu aliye ndani yako. Ikiwa wewe ni wa shetani, ikiwa wewe umeamua kumtumikia shetani, uache kutuchanganya tena, mara unaimba kwaya, mara unaenda kwenye maombi, mara unafanya hivi, uache kutuchanganya. Ikiwa wewe umeamua kwenda kwa shetani, ikiwa wewe umeamua kufanya vitu vya kidunia, tuseme umeamua kuingia manasa za dunia, mara ma makeup, masuruali, manini, wewe kaa huko huko, usikuji tena kutuchanganya, usikuchanganya changanya, usikui na tuchanganya, mara tunakuona huku wewe unaimba kwaya, unahubiri, unakuwa unaomba tena baadaye tena au kesho yake tena tunakuona unaanza kucheza miziki ya kidunia. Acha kutuchanganya, acha kutufanya tuchanganyikiwe. Ikiwa wewe ni wa shetani, kaa kwa shetani. Ikiwa wewe ni wa Mungu, kaa kwa Mungu. Tulia fasi moja. Usikui popo si ndege. Wewe kaa fasi moja. Ikiwa wewe umeamua kuwa huku, wewe kuwa huku. Ikiwa umeamua kuwa huku, wewe kuwa huku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukiwa umeamua kumpokea Yesu, mpokee Yesu na umwakilishe Yesu. Matendo yako, vitu vyote ambavyo unavyovifanya vimwakilishe Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa wewe umeamua kumfuata shetani, umeamua kuwa mwakili wa shetani, kumwakilisha shetani, umeamua kuwa unacheza miziki za kidunia, umeamua kuwa unavaa vikomo, umeamua kuwa unavaa mahereni, kusukiwa, nini, mambo kama na machafu yote, ikiwa umeamua kuyafanya, wewe yafanye na uwe unamwakilisha shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiamua kuwa wa Mungu, uwe wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki nyote mliokwenda kusikia neno hili.